Usalama Kipchumba Murkomen amewalaumu wanasiasa kwa visa vya uhuni vinavyokithiri nchini. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la usalama, Murkomen amedai pia mahakama imefeli vyombo vya usalama katika vita dhidi ya wahuni. Sydney Chazima na maelezo zaidi.
Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen alifika mbele ya kamati ya bunge ya usalama, cha mno kikiwa swala la wahuni wa siasa na wezi wa mifugo. Hivi majuzi visa vya uhuni katika mikutano ya kisiasa na sehemu za ibada vimeripotiwa kwa undani, huku serikali na haswa wizara ya usalama ikilaumiwa kwa kutowajibika. Lakini Murkomen sasa anadai swala la wahuni linasambazwa na wanasiasa wenyewe.
In the areas that we have serious gangs, nearly all the political leaders, Mr. Speaker, Mr. Chairman, have at least a form of goons. They are disguised as bouncers. They are always supporting and escorting politicians to functions. And Mr. Speaker, I don't need to mention names, but even if I put my eyes now to look like this, I can almost say something.
Akiulizwa ni mbona maafisa wa polisi hawajamaliza vikamilifu swala la uhuni, Murkomen aligeukia wanasiasa na mahakama.
During Jukwaa la Usalama, most of the police officers were saying that you carry out serious enforcement, a phone call comes from Nairobi, you are transferred. Okay? You are either transferred or you are warned or you are asked to release people. So judges are still releasing these people to the public. They don't care about the bail terms. As long as a number of opposition leaders have appeared before court, it is enough proof to say that rights have been violated and release these people to go. I have no interest on this question.
Murkomen alielezea kamati hiyo kuwa serikali kupitia miradi kadhaa inahakikisha kuwa vijana wana ajira ili kupunguza kesi hizi. Kulingana na Murkomen, zaidi ya vijana 200 wametiwa mbaroni na kushtakiwa kutokana na visa vya uhuni. Sydney Chazima, TV47.